Nataka nikwambie kwamba kwa kiwango kikubwa sana unachotafuta furaha kwenye mahusiano ndio kiwango kile kile kikubwa cha kupata maumivu kwenye mahusiano. Watu wanaotafuta furaha kwenye mahusiano wamekuwa wakiambulia maumivu makubwa kwenye furaha, kwenye mahusiano. Nataka nikwambie kwamba yawezekana unatafuta furaha ya kutendewa, kupendwa, kupitiliza. Yawezekana unatafuta furaha kwa kujikomba kwa mpenzi fulani, kumfurahisha mpenzi fulani, kujiweka mtu ambaye kwamba ni mtu ambaye uko weak. Ili upendwe, ili uhisi unapata furaha, lazima muda mwingine ujishushe kwa mtu. Na ili uweze kupata furaha kwa mtu, lazima ujishushe, unyenyekee na uwe tayari kukubaliana na kila kitu anachokifanya. Lakini maisha yako ya kutafuta furaha kwa mtu yatakuponza na mwisho wa mwisho utakuta unaumia, unateseka. Lakini njia pekee ya kuwa mwenye furaha hapa duniani ni kutengeneza furaha yako mwenyewe. Usikose furaha eti mpenzi wako hakupendi. Usikose furaha eti mpenzi wako hakujali. Usikose furaha eti mpenzi wako hakuthamini. Usikose furaha eti mpenzi wako sasa unahisi ana mpenzi mwingine. Usikose furaha eti kwa sababu mapenzi yamepungua. Nataka nikwambie, ukiishi wa stress hivyo, utakuwa kila siku ni wa kunyanyaswa, kuteswa, kuendeshwa, na mwisho wa mwisho utaamrishwa kufanya vitu ambavyo vitazidi kukupromosha, na mwisho wa mwisho utakosa mvuto na thamani sana hapa duniani. Maisha yako, usipambane kupata furaha kwa mwanadamu. Pambana kutengeneza furaha yako, na furaha kubwa na namba moja inatoka kwa Mungu wako. Haijalishi umeteseka mara ngapi, umenyanyaswa mara ngapi, umeendeshwa mara ngapi, umetengenezewa mazingira ya kukushusha, kukuweka kwenye matope, kukukanyagia na kuona wewe huna thamani hata siku moja. Lakini leo nataka nikwambie, bado una nguvu ya kutengeneza furaha yako. Bado una nguvu ya kuwa mtu bora wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Bado una nguvu ya kutoshikilia yale mambo yaliyokushusha yakakuumiza, ukatengeneza kuwa na furaha. Ndio maana pambana, usiwe unashikilia watu, vitu au mazingira yanayokunyima furaha. Au ni mpenzi sawa, umeishi naye muda mrefu, lakini kama anazidi kukunyima furaha, huyo hafai kabisa kwenye maisha yako. Maisha yako kadri yanavyokosa furaha hata sekunde moja tu, unajitenga na Mungu, na Mungu hawezi akakubariki hata siku moja. Nataka leo anza mara moja kujikubali, kujipenda, hata kama watu wakunyime furaha, hata kama watu wakuchukia, hata kama watu wakuone mbaya, hata kama mpenzi wako akudhalilisha, akuonee, wewe anza kuona furaha ndani yako, kwa sababu unayo nguvu, unayo thamani ambayo hata mwanadamu apambane vipi hawezi akaiondoa kwako. Nayo ni nguvu ya kimungu ambayo itakulinda, itakutetea na kukubadilisha kutoka kuwa mtu wa chini kupanda juu, kutoka kuwa mtu asiye na thamani kuanza kuwa na thamani, kutoka kuwa mtu ambaye anaonewa, anakanyagiwa, anadharaulika, kuwa ni mtu ambaye una thamani. Usikubali kuendeshwa na mwanadamu, usikubali kuteswa na mwanadamu, usikubali kuonewa na mwanadamu ambaye leo yupo kesho anaondoka, leo yupo kesho anageuka matope, leo yupo kesho anageuka makanyagio. Usikubali, pambana kusimama, pambana kujisimamia. Hata kama inawezekana sawa unampenda mtu, lakini kumng'ang'ania yule mtu anayekuumiza ni sawa unang'ang'ania moto kwa kupachika mdomoni mwako, ni sawa kwa kukanyaga msumari huku unauona, ni sawa kwa kuingia kwenye midomo ya simba na unaiona. Maisha yako yawe tayari kutokubali kuridhika kuishi maisha ya shida, na wakati Mungu amekuandalia furaha maisha yako yote. Anza kujipenda, anza kujithamini na mtangulize Mungu pale unaposhindwa, na kwa uhakika furaha kubwa utaipata na maisha yako yatarudi vizuri, na yule yule aliyekuumiza ataanza kupambana na kuona nguvu umetoa wapi. Kumbe hakika ni nguvu ya kujipenda na kumpenda Mungu wako. Maisha yako leo lazima yapate thamani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.